La kusimamia maegesho kwa vile vyombo vya private na pia public transport. Katika private nadhani nafahamika kwamba utapokuwa unapaki sehemu kwa ajili ya kutafuta huduma yote, basi utatakiwa utoe ada ya parking au maegesho. Lakini katika vile vyombo vya abiria, magari ya public yale tunatoza mara moja bila saa, ama zile Honda au bajaji nao ni mara moja bila saa. Sasa sisi Manispaa Magharibi kwa mujibu wa kanuni yetu na utaratibu wetu tuliojipangia, tuna vyombo ambavyo vya maringi mawili pamoja na zile bajaji ambazo hizi zinakaa sehemu kwa ajili ya maegesho ili kungoja abiria kuwafanya kazi katika sehemu hiyo. Watu hao tumewaruhusu na tumewapangia utaratibu wa kwamba tunawasajili na tunawapatia control number maalum ya kulipa ile maegesho yale, ambapo kila siku anatakiwa alipe shilingi 500 na wale bajaji shilingi 1000. Lakini bahati iliyokuwa sio sahihi kwetu sisi, wao watu wanakuwa wanatukwepa, tunahangaika sana, wanakuwa wao wanakimbia. Sasa tumeanzisha utaratibu wa kuwa hapa control number tunawasajili, lakini inawezekana watu hawa hawawezi kufanya kazi kila siku, basi tukahisi kwamba tusiwekee shilingi 15,000 kwa wale ambao wanatoa shilingi 500 kwa mwezi, bora tuwekee shilingi 8,000 ili kuwapa muda kwamba kuna muda wanawezekana hawaji kazini au kuna sometime hawapati abiria, basi walipe shilingi 8,000 ama 7,000 kila mmoja kwa kutumia control number kila mwezi. Na wale bajaji badala 30,000 watalipa shilingi 15,000, wastani wa shilingi 1,000 kwa kila siku. Lakini kutokana na hiyo hali ya kwamba wasije wakaonekana kufanya kazi katika mazingira hayo. Sasa matokeo yake watu hawa mara nyingi wanakuwa hawashiriki katika swala zima la usajili na wanakimbia na hawatoi ile pesa ikifika kwa mwaka. Kwa hivyo leo tulifanya zoezi operation ya kawaida ambayo inafanya kila mara, na operation hiyo ilijumuisha ukamataji wa mabodaboda, na hawa ni wale ambao walikuwa si watiifu. Hawa wanakuwa ni wale si watiifu ambao hawa mara nyingi wanakuwa wanakimbia na mara nyingi wanakwepa mikono ya serikali, kukwepa ile kodi. Kwa hivyo jumla ya bodaboda 9 ambao tulizikamata katika vijiwe vya Kosefu na bodaboda 6 katika kijiwe cha Masingini. Zile sehemu za maegesho tunasema si vijiwe, tunaviita vijiwe. Aidha pia tumetoa control number kwa wananchi ambao wale wajasiriamali wadogo wadogo ambao wengi wao pia wanafanya masuala ya uchafu, mapakacha, magomba, madigani, mengi mengi, na wao sisi tunawatakia walipe pesa ya usafi, nao tutakuwa tunafanya operation yao kuwakamata kwa ajili ambao hawafanyi swala zima la usafi mzuri. Na cha mwisho, bado tunaendelea kutoa control number kwa wananchi katika majumbani ili na wao wachangie katika swala zima la usafi, ambao kila mwezi anatakiwa kila mwananchi atoe shilingi 3,000. Hiyo ndio inasema Magharibi A inakwenda kusafika ili na mwananchi anashiriki katika swala zima la usafi wa mazingira kwa kutoa michango yake.